Again. Nataka nikaribishe praisers wakuja watuimbie hapa mbele. So tafadhali kama unajua ni praisers kuja mbele. Tuwapigie makofi wanapokuja mbele. Karibuni, karibuni. Karibuni, karibuni mtuongoze kwa nyimbo. Haya, karibuni.
Praise God. Amen. Praise God again, church. Amen. Simame tumsifu Mungu.
Nataka nikupatie nguvu.
Ndiyo mkuu.
Hakuna atakaye kuweza.
Kujiaminia mkuu.
Piga magoti.
Ndiyo mkuu.
Weka kichwa. Stula.
Mkuu.
Stula baba. Vuta utajiri. Nyonga. Chonga kitandani. Keti chini. Hey mama. Weka nywele. Kuna jambo nataka tuzungumze.
Ndio mkuu.
Hivi sasa hatufai kuwa tukijificha ficha. Imefika wakati wa sisi tutoke twende duniani na tutawale. Hivyo basi, yoyote atakayetaka kuingia katika chama chetu anakaribishwa, bora tu atoe mamake mzazi, atoe babake mzazi, atoe nyanyake, watu wao wote. Mimi hapa nasikitika Zamzam.
Maliza mamangu. Angalia maisha yangu ambayo naishi. Maisha ya raha. Sina mzazi wa kuniambia kitu chochote. Pesa ninazo, magari ninayo. Pia nyinyi nataka muwe hivyo hivyo. Nambari 666 Illuminati tupo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Mungu ni mwema. Leo ni Jumapili njema. Mungu ametutenda mema wapendwa, na ni siku ambayo Bwana ameipanga ni kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Leo ni siku njema Bwana ameipanga ni kwa ajili yetu wapendwa, na neno la Bwana linasema kwamba anawapenda wale wampendao na wamtafutao kwa bidii huwa anapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Yes. Mungu ni mwema, naona nyuso zenu zikifurahia katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Basi ni siku njema ambayo Mungu ametupangia tena tukapata kumuinua Bwana Yesu, kwa maana yeye ni mwana kondoo aliyetolewa kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama mnavyomjua, ni nani mwenye anijui jina? Hey, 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 hey. Mungu ni mwema. Kwa majina mimi ni Deaconess kama mnavyonijua, na karibuni katika service yetu ya Sunday. Ninataka nipitishe kipaza sauti kwa kiongozi wa ibada. Karibu sana kiongozi wa ibada.
Praise God. Amen. Praise God once again. Amen. Nimefurahi kuona Bishop. Praise God. Amen. Nimefurahi kama mimi. Ni kipindi cha ushuhuda. Nataka nikaribishe ushuhuda. So kama uko na ushuhuda tafadhali kuja mbele utoe ushuhuda. Wangapi uko na ushuhuda? Nataka wawili watatu watutolee ushuhuda tafadhali. Praise God. Amen. Praise God. Amen. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena. Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina kama kawaida mimi ni Sister Stephanie. Namshukuru Mungu kwa maana amekuwa Mwokozi, kwa maana amenilinda siku zote. Yeye ni last week nilikuwa hapa na mchungaji akaniombea. Sasa hivi namshukuru Mungu niko sawa, nimepona. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ni hayo tu na mbarikiwe.
Ubarikiwe pia wewe, ubarikiwe pia wewe. Wangapi wamefurahi siku ya leo? Wafanye kwa mkono. Kwa mkono. Bado tuko kwa ushuhuda tafadhali, bado tuko kwa ushuhuda. Makofi, makofi yanaposimama, makofi, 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 makofi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amenifanyia mengi. Last week tulikuwa na mchungaji hapa na aliniombea nikapata kazi. Praise God. Amen. Praise God once again. Amen. Amenitendea, amenitendea, tendea. Emmanuel amenitendea, amenitendea, amenitendea. Emmanuel amenitendea. Emmanuel amenitendea. Amen.
Sana, asante sana. Kama kuna mwingine tafadhali. Mwingine tafadhali ushuhuda. Ushuhuda ni kama wameisha ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi nataka nimshukuru Mungu kwa siku ya leo kwa sababu amenifikisha hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nataka nimkaribishe mama yetu, akaribishe pastor. Tafadhali karibu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Siku njema Bwana ameipanga ni kwa ajili yetu. Kukua uzima ama kupoa uzima si kitu rahisi, imemgharimu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Basi ni siku njema ambayo tunataka tumkaribishe pasta wetu, na kabla hatujamkaribisha pasta, kuna neno moja tunataka tulisome, linatoka katika kitabu cha Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Mungu ni mwema. Basi acha tukaendelee na neno letu la siku ya leo. Mimi nitangulizi tu nitapeana, but pasta anapokuja hapa mbele atahubiri kwa ajili ya siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mnanipenda? Tunakupenda. Haleluya. Basi acha nikaanze kusoma. Adamu akatenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama nilivyosema, neno letu ama tangulizi yetu ya siku ya leo itatoka katika kitabu cha Mwanzo 2:1-5. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma tu ule mstari wa chini ambao unasema ya kwamba Adamu akatenda dhambi na akaalika laana badala ya baraka. Bwana Yesu asifiwe. Adamu alipokuwa amewekwa pale katika shamba la Edeni, alikuwa yeye peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu akaona si vyema, bado akamletea msaidizi. Lakini baada ya kuletewa yule msaidizi, akawa pale anapokea laana kupitia kwa mwili, kwa moyo wa mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Adamu alipoenda pale katika ile shamba la Edeni, alienda kama msaidizi wa Adamu. Bwana Yesu asifiwe. Katika ndoa pia lazima ukuwe bibi na bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na kama hujaolewa, tafuta bwana. Amen. Kama hujaolewa, tafuta bwana. Usianze kunyemelea nyemelea mapastors. Usianze kunyemelea nyemelea mabwana za wenyewe. Bwana asifiwe. Adamu alipokuwa katika shamba la Edeni alikuwa msaidizi. Alipoletewa msaidizi katika shamba la Edeni, alikuwa ni Eva akuwe kama msaidizi. Lakini badala ya kuwa msaidizi, Eva akaingiliwa na tamaa ya kula vitu vitamu. Bwana asifiwe. Eva aliingiliwa na kuingia kula vitu nini? Vitu vitamu. Vitu vitamu ni ule mwanaume wa mwenyewe. Bwana asifiwe. Vitu vitamu ni ile kuingilia kwa ndoa za mapastors. Usianze kuingilia kwa ndoa za mapasta na kupenda penda mapasta. Bwana asifiwe. Adamu Eva alipokuwa ameanza kuingiliwa na tamaa, tamaa yake ilikuja akaletewa tunda na nyoka. Acha tumchukue huyu nyoka kama mwanaume wa mwenyewe. Bwana asifiwe. Eva alipopewa ile tunda akampelekea mwenzake Adamu. Adamu akaonja ile tunda akaona tunda ni tamu. Bwana asifiwe. Usianze kuonja wanaume wenyewe kuwapata ni watamu, ni wa mwenyewe. Bwana asifiwe. Barikiwe sana. Barikiwe. Acha tumuite Bishop kwa ajili ya siku ya leo.
Amen.
Sema Mungu ametupangia, acha nimkaribishe bibi ya pastor akapata kukaribisha mwenye pastor. Si nimewambia tunda ni tamu. Na utamu si lazima ukaribishwe na utamu.
Praise God.
Amen.
Praise God once again.
Amen.
Leo ni siku njema. Tumepatana katika nyumba ya Bwana.
Amen.
Na leo sina kwa maneno mengi kwa sababu tuko na mchungaji hapa.
Ndio.
Nitasoma kitabu cha Methali.
Nakipenda hicho
Kitabu cha Methali 4 mstari ni wa kwanza hadi 3. Biblia inasema, mwanamke mwenye hekima hujenga nyumba yake, lakini mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Humcha Mwenyezi Mungu, lakini mpotovu hudharau Mungu. 3. Mpumbavu hujiadhibu mwenyewe kwa kuropoka kwake, lakini mwenye hekima hulindwa na maneno yake. Bwana Yesu asifiwe. Hamjakunywa chai? Hamjakunywa chai? Sasa Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen. Amen.
Sitaenda kwa maneno mengi. Nataka nimkaribishe mchungaji atusomee neno.
Amen.
Naomba wote msimame kwa ajili ya kumwombea mchungaji.
Amen.
Tufunge macho.
Mwenyezi Mungu, nakuja mbele zako Jumapili hii ya leo, namkaribisha mchungaji anaposema neno Ebeneza, utamtawala kwa maneno yake, utamlinda, utampa kibali mbele ya macho yake, masikio ya watu wote ambao wako humu ndani. Baba, uwatakase ni walinde kupitia jina lako Yesu Kristo, nimeomba na hata kuamini.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Hey, hey, shangilia Bwana. Haleluya. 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 Siku ya leo nina furaha kabisa kuwa hapa nanyi. Kitabu cha leo tutasoma katika kitabu cha 2 Corinthians. Mwenye ako na Biblia mfungue 2 Corinthians chapter 5 verse 17. Nitasoma mstari huo mmoja kisha niwaeleze, alafu tuende kwa maombi, si ndio? Amen. Amen. Nani amepata hapo nyuma tusome? Mwenye amepata hapo nyuma tusome. Hapo nyuma acha tusome neno.
Biblia inasema mtu yeyote akiungana na Kristo huwa kiumbe kipya. Mambo ya kale yamepita, hali mpya imefika. Yote ni kazi ya Mungu mwenye kutupatanisha sisi naye kwa njia ya Kristo na kutupa jukumu la kuwapatanisha watu naye, ndiyo kusema Mungu amekuwa akiupatanisha. Bwana abariki.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Neno limesema kuwa tukijiunga kwa Mungu. Umesikia? Tukijiunga kwa Mungu. Nitasoma kwa hii na hii lugha yangu ya Kifaransa, kitabu ni cha Kifaransa hapa, nasema aje? 2 Corinthians chapter 5 verse 17. It says, therefore, if any man be in Christ, if any man be in Christ, is a new creature. All things are passed away, behold, all things are becoming new. So, Biblia leo inasema aje? Tukijiunga kwa Yesu Kristo, tujiunge kwa Yesu Kristo, tukue viumbe mpya. Tukue nini?
Viumbe mpya.
Tukue nini?
Viumbe mpya.
Haleluya. Tukijiunga kwa Yesu Kristo, tunafaa tukue viumbe vipya. Ile mambo tulikuwa tunafanya zamani kule, tuachane nayo.
Amen.
Kama ilikuwa kufuata bwana za watu, achana nayo. Kuwa kiumbe kipya. Haleluya. Haleluya. Praise church. Haleluya. Kama ni uko na hizo tabia za kufuata ume wa watu, achana nazo. Kanisa tunakataa hilo, sawa? Amen. Aya, hapa nasema a new creature. New creature ni kama kuzaliwa tena, unaona? Kuzaliwa nini?
Tena.
Kuzaliwa tena. Unafaa uzaliwe tena kwa Yesu Kristo. Kwa kuwa unafaa ufuate mambo vile kanisa inavyosema. Jinsi Yesu Kristo alivyoelekeza wafuasi wake wakitoka wapi? Wakitoka kutembea kule Getsemani walipokuwa wamepatana na mapepo fulani, si ndio? Aliwaelekeza jinsi ya kufukuza wale mapepo, si ndio? Sasa sisi tunafaa tuishi kwa Yesu ili tupate kibali hicho cha kufukuza hao mapepo. Haleluya! Haleluya! Ningependa tuimbe huu wimbo, unanifurahisha sana, unaenda na hii, inaenda hivi. Nitaingia, nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe, oh, nitasema, nitaingia. Twende mbele ya Mungu. Kila mtu aende mbele za Mungu. Ambia Mungu jambo. Ambia Mungu jambo kwa maisha yako. Mwambie Yesu. Lilia Yesu. Mwambie shida zako. Lilia Yesu. Mweleze. Yesu anasikia. Mwambie jambo hilo. Hakuna jambo linamshinda Yesu. Mwambie Yesu. Omba, omba, omba. Lilia Bwana. Kama ni kulia, lia. Kama ni kuomba, omba. Oh, Mungu anaweza fanya. Yesu. Mwite Yesu. Vipofu wanaona, wanaona.
Angalia wanavyorukaruka, wanafurahia, hawajui kitu. Muone. Hey.
Huku akirukaruka. Ha, mambo gani? Aibu. Hii ni ushamba. Tula, unafurahia?
Ndiyo mkuu. Sijafurahia mkuu.
Mbona? Mbona hujafurahia?
Hiyo hairuhusu katika
Karne yetu.
chama chetu.
Mona Lisa!
Ndio mkuu.
Unaonaje?
Furahishi.
Mona Lisa!
Ndio mkuu.
Mona Lisa!
Ndio mkuu. Anatusaliti.
Samsa! Samsa! Tunaweza kwenda tukafanya ajali tupate damu. Inameni.
Mweleze. Yesu anasikia. Mwambie jambo hilo. Hakuna jambo linamshinda Yesu. Mwambie Yesu. Omba, omba, omba. Lilia Bwana. Kama ni kulia, lia. Kama ni kuomba, omba. Oh, ngumu lolote anaweza fanya. Yesu, mwite Yesu. Vipofu wanaona, wanaona. Yesu, mwite Yesu, mwite Yesu. Yesu. Oh, Baba. Mwambie Yesu. Haleluya. Mwambie Yesu. Lilia Yesu. Lilia Yesu shida zako. Mwambie Yesu. Mwambie Yesu akuokoe. Mwambie Yesu akusamehe. Ongea, ongea, ongea. Nataka kusikia ukiomba. Nataka kusikia ukiomba. Yes, yes, mwambie Yesu. Mwambie Yesu. Oh, Yesu. Unaweza Yesu, mwambie. Hakuna jambo linamshinda. Anaweza Yesu. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Oh, Jesus. Mwambie Jesus. Speak to Jesus. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Jesus. Ongea na Yesu, ongea na Yesu. Mwambie Yesu. Mwambie Yesu anaweza. Oh, mwambie Yesu. Speak to Jesus. Oh, Jesus, my Father. Oh, Jesus. Oh, Father, Father, Father. Oh, Jesus. Yes. Yes. Waweza. Yes. Jesus. Mighty Lord. Baba. Yes. Oh, Lord.
Unaponya, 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 waponya Mwokozi, unaponya magonjwa yote, wewe mwaminifu.
Oh. Oh. Dada njoo mbele tuombe na wewe.
Nenda mbele za Mungu, mwambie kuwa anaponya.
Dada njoo mbele tuombe na wewe.
Mwambie kuwa Mwenyezi Mungu anaponya.
Hallelujah. Jesus. Thank you, Father. Thank you, God. Thank you, Jesus, mighty Father. Baba, unaweza. Hakuna jambo ngumu la kushinda Baba. Oh, thank you, Jesus. Thank you, Father.
Thank you, Lord.
Oh, thank you, Jesus. Thank you, Father. Oh, asante Yesu. Asante Yesu. Asante Baba. Asante Yesu. Asante Baba. Amen. Yes. Asante Yesu.
Asante Yesu. Asante Baba. Asante Yesu. Asante Baba. Amen. Yes. Asante Yesu. Come before you this morning. We say thank you for this day, Jehovah. Inaondolewa. Yesu unaponya Yesu. Yesu utamuokoa Yesu. Yesu utampatia mtoto Yesu. Kama ni kufungwa alipofungwa kwa nakataa katika jina la Yesu ipate kushindwa. Pepo ya giza kumwandama nakataa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Shindwe. Shindwe. Oh! Fire! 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 Jesus! Fire! Fire! Utatoka wewe. Utatoka. Get out! In the name of Jesus! In the name of Jesus! In the name of Jesus! Fire! Fire! In the name of Jesus! Utatoka. Mapepo ya kumwandama katika jina la Yesu. Roho za Illuminati tunakataa. Nguvu za Illuminati. Toka! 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 Fire! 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 Oh Jesus! Do great in his life. Tendee mema Yesu. Muinue Yesu. Takase Yesu. Baba tasema ni asante. Baba tasema ni asante kwa siku ya leo kwa udada.
Nyamazeni, nyamazeni.
Oh Yesu, asante.
Mungu ananiambia kwamba tumeingiwa na wanaotupiga vita katika Yesu.
Baba asante. Yes. Hallelujah.
Tukaze katika maombi, maana amekuja
God. Mighty God.
kwa sababu ya watu wa Bwana.
Mighty God. Oh Jesus. Oh Father. Help us, God.
Ebeneza.
Oh my God. Oh Jesus. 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 Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Oh Father. Asante Mungu. Asante Baba. Yesu Bwana tena. Hallelujah.
Praise Lucifer. Praise Lucifer. Lucifer our mother. Lucifer our king. Lucifer our maker. Praise Lucifer. Wote tunajua imefika mwezi, lakini Daniel anatusumbua.
Lucifer! Praise Maimuna! Praise Kariandusi! Samson! Samson! Stula ndugu yetu, unakubali kuingia katika chama hiki?
Nimekubali mkuu.
Ha! Ha, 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 ha! Stula! Stula!
Mkuu.
Unaonekana una moyo wa ujasiri.
Mkuu, niko na moyo wa ujasiri.
Stula!
Mkuu.
Stula!
Mkuu.
Kijana! Wewe! Samson! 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 Sadaka! Sadaka! Mtoto mnono mwenye mafuta mafuta. Praise!
Lucifer. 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 Lucifer.
Our provider,
Lucifer.
our fighter,
Lucifer.
our everything,
Lucifer.
our wealth,
Lucifer.
our money,
Lucifer.
our God!
Lucifer.
Lucifer!
Lucifer. Lucifer. Lucifer.
Nyanyuka. Nakutuma. Enda ukoseshe huyo mchungaji amani, msumbue. Nyanyuka. Una nguvu ama huna? Una nguvu ama huna nguvu?
Tuko nazo mkuu.
Uso wenu tazama huko. Tazama mbele.